Ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa huru na ni jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini itakuwa nje ya mamlaka ya nchi. Uhuru wa kuabudu ni mojawapo ya haki ya msingi kwa raia ambazo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetajwa moja kwa moja katika katiba hiyo. MwAnA kwetu, kwa heshima yako wewe msikilizaji wake popote ulipo, ndiyo maana hapo awali ameitaja kutoka ile ibara ya 19(2) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Manka. Yeah, poa sana. Yeah. Yes, Usiku naisikia, mchana napotea, kilala nanirudia, usingizini nanililia. Ni sauti ya binti mmoja dogo kwa jina Manka niliyekutana naye siku mida saa 8 katika mitaa ya Kinondoni kwa Mwanamoka. Alikuwa kakaa stendi huku machozi akimtoka, mvua ilikuwa inanyesha na nguo zimechanika. Nilipokafunga breki za gari chini nikashuka, nikamuuliza binti, vipi, mbona unahuzunika? Afu siku peke yako au nyumbani umetoroka? Kwanza kujibu kitu kwa muda akakauka, kisha akainua macho kwa uchungu akaniangalia, akatoa leso mfukoni, machozi akajifutia, ndipo akanipa stori ya mambo yalomtokea, stori ambayo kamwe kichwani mwangu haiwezi potea, na kila nikienda lala ndotoni naisikia
Naisikia ile sauti, naisikia nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka,
Naisikia ile sauti, naisikia nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka.
Msikilizaji wangu, ona katiba inatamka haki fulani, tambua kuwa jambo husika lina maana, na ndiyo maana yako mambo mengi hayamo katika katiba, lakini yapo katika sheria zingine. Huko yametajwa, lakini ndani ya katiba hayajatajwa. Ndiyo kusema uhuru wa kuabudu una umuhimu mkubwa kwa jamii ya Watanzania, na hakuna mtu yeyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo haki ya kupoka haki za kikatiba.
Manka hakuwahi kufika kupiga deki, alikusikia. Maisha yalikuja akachenji wazazi walipofariki. Baba ndiye alianza kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea Arusha, njia panda ya kwenda Monduli, akiwa anaovertake.
Neno abudu linatokana na neno ibada ambalo ni tendo la kushukuru, mshukuru Mungu maanani au Mola kulingana na imani yako. Katika jamii zetu zipo ibada kadhaa, miongoni mwao ni ibada ya maiti, yani salat maiti. Hii ni ibada ya kuombea mtu kabla ya kufa, wakati wa hatari ya kufa na hata baada ya kufa. Katika Ukristo ipo sala ya kuombea kifo chema. Hapa muamini anatambua kuwa yeye ni maiti tarajiwa, hivyo anamuomba Mungu afe kifo chema. Pia ipo sala ya mpako mtakatifu. Hapa ni wakati wa hatari ya kifo na hata ibada ya mazishi. Kwa Waislamu, kwa mujibu wa taratibu zao, mara baada ya muumini kufariki, zipo hatua kadhaa ambazo lazima zitafuatwa kulingana na utaratibu wao hadi maiti inazikwa, ambapo taratibu hizo zinaanzia tangu maiti inaandaliwa, kuoshwa, kuvikwa sanda hadi kusaliwa hadharani au msikitini hadi kuzikwa kaburini. Kwa imani yao, yupo mwanazuoni miongoni mwao atafuatilia hatua zote hadi maiti inakuwa tayari kusaliwa hadharani. MwAnA kwetu anaamini kuwa huu ni mwongozo wa dini hii yao kuelekea kusali ile salat maiti bila kukiuka mwongozo au kukiuka sala hiyo.
Yote miwili, mmoja Mdengereko, mwingine Mzaramo, wanaenda sasa. Yule baba, wale baba waliokuwa wametoka msikitini Walitoka msikitini wamerudi. Sasa yule mmoja yani mtoto wa dada yake naye mwenyewe. Sasa wakati wameingia ndani, defender ikapita nje. Ilipopita sasa ilikuta vijana pale. Unajua maeneo ya CCM ni kama vile ni kama kijiwe fulani mbele ya CCM, nyumba yake opposite na CCM. Sasa mara nyingi ofisi ya CCM kata na tawi mara nyingi, alafu kuna maduka maduka, yani kuna kama pilika pilika fulani sekani watu, alafu na maeneo ambayo watu tayari wako lockdown, si rahisi kuambia watawanyike waondoke maeneo ya nyumbani kwao. Sasa wale vijana nje walivyoona ile defender inakuja wakakimbia. Walivyokimbia sasa wale wakapita. Wanawake walikimbia wakaiona gari barabara ya lami imenyoka. Sasa walivyokimbia sasa, wakati ile defender ilipopita tu, kijana mmoja sasa akachukua jiwe akarusha juu kwenye nyumba. Watu washamaliza kufurahi. Sasa aliporudi ile defender, yule akaambiwa dereva wa defender, hebu rudi nyuma. Naona kuna kijana pale, kumbe pale wale vijana wamerusha jiwe pale, wakarudi kinyume nyume mpaka usawa ile nyumba. Hata yule baba bila kujua sasa, na yeye lile jiwe kilipigwa kwenye nyumba yake, akawa anatoka sasa awakemee wale vijana, kwa nini wanarusha mawe. Sasa wakati anatokeza tu hivi mlangoni, wakamlamba ubavu. Sasa wakati anadondoka, wale hawakujua kama akadondoka kwa risasi. Mtoto yule wa dada yake naye anakuja kama walijua labda si kadondoka na presha, anakuja sasa kutaka kumshikilia, na wanamwona mtu kajitupa chini pale kadondoka. Wakamlamba kichwa yule mwingine. Mwingine naye akaingia mtego naye. Wakapiga ile ikaingia barandani ikatoboa friji. Sasa ile vijana alibonyea hivi kidogo ikapita juu ya mgongo wake na kutoboa friji. Huyo ndo kona yake. Sasa wale vijana kwa vile walifariki magharibi, watu wengine ndio wako majumbani wote. Sasa usiku ule hawakuweza kuelewa. Msikiti ni jirani tu, alafu naona kama mita 150 tu. Wale wakachukua ile moja, yule kijana alikuwa anapumua, wakachukua bajaji pale pale CCM walizozikata watu kuzaga pale, wakamkimbiza. Walipofika maeneo ya Temeke akafariki, wakapeleka maiti. Yule baba ndo alifia pale pale aliyopigwa mbali tumbo. Kwa hiyo wale wakakaa usiku ule, wakaogopa kumtoa kumpeleka kwenda kumweka nini msikitini. Asubuhi kulipokucha, wakabeba ile maiti wakaipeleka msikitini, wakaifunika funika vizuri. Sasa wakati wanajiandaa sasa mchana, jamani, tupikeni asubuhi. Defender ilipopita pale ikakuta watu. Unajua tena baba mtu mzima sasa na wajukuu, pana nini hapa tena? Alikaa nasikia alikaa mbali, wakaita tunaomba mtu mmoja aje hapa. Wakauliza hapo watu kuna tena sio wengi, nasikia watu wenyewe hata kumi walikuwa wapi hapo, kuna nini? Ndio hapo jana kuna mtu yeye alipigwa risasi. Kwa hiyo tunafanya mipango ya kuzika. Akasema litakuja gari kuchukua maiti, hizo maiti sio za kweli. Basi wakaacha, wakamfunga funga shuka vizuri, saa 8 8 hivi wamekuja kuchukua maiti hiyo, wameondoka nayo. Ile ya Temeke wakasema tunaifuata Temeke, tutaenda kuiona huko kwa Temeke. Basi kwa sababu yule baba alichukua fomu ya udiwani ya kura za maoni, mjumbe wa nyumba kumi, alafu mlinzi wa magari wa CCM pale wanaolaza watu magari, yeye ndio mlinzi miaka yote, sababu nyumba yake inaangalia CCM. Kada mzuri sana alikuwa wa mpaka juzi alichukua fomu na yeye ya udiwani, kaenda kuhojiwa mpaka wilayani, wanamjua wako na watu. Kwa hivyo diwani alikuwa anafuatilia, aliongea na maafisa wa polisi wale wa Buguruni, akasema jamani, kitendo hiki kilichofanya sio sahihi. Huyu mtu yani hayupo kabisa kwenye maisha haya, hajawahi kutoka nyumbani kwake hata siku moja tukiwa tumalize chakula. Kwa hivyo ishakuwa.
Katika hili naomba msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anakuomba kusimulie kisa hiki cha kweli kabisa kutoka nyumbani kwao Mbagala Sabasaba. Martin Mkapa, mdogo wa Kenneth Mkapa, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, alikuwa kijana Mkatoliki mzuri tangu mdogo, huku akiwa na kipaji kizuri cha kucheza mchezo wa soka tangu akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mtoni Kijichi, na mwaka 1989 akahitimu darasa la saba. Mwaka huo huo alifaulu binti mmoja tu wa Kihaya kwenda shule ya sekondari Kisutu. Shule hii ndiyo aliyosoma MwAnA kWeTu, ambapo alihitimu darasa la saba mwaka 1990. Mwaka 1992 alihitimu mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa Mohamed Mwarami Shinton, ambaye alikuwa pia goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars enzi ya kocha Maxime Maximo. Na wakati makala haya yanatayarishwa, yani Disemba 7, 2025, Mohamed Mwarami yupo mahabusu kwa tuhuma za kesi ya kukutwa na madawa ya kulevya, yeye na wenzake kadhaa. Msikilizaji wangu, kumbuka maneno haya: Martin Mkapa Mkatoliki, Adeladius Makwega Mkatoliki, Mohamed Mwarami alikuwa Muislamu. Awali kila asubuhi Mohamed Mwarami, Adeladius Makwega, Martin Mkapa walikuwa wakitembea kwa mguu karibu saa 1:30, yani kwenda dakika 45 na kurudi dakika 45 kurudi nyumbani, kutoka kwa Mbagala Sabasaba kwenda Mtoni Kijichi na kurudi tena Mbagala Sabasaba. Maisha ya mtaani yakiendelea vizuri, Martin Mkapa akaendelea na soka na kupata ajira RPC Dodoma kama afande, huku akicheza soka huko huko Dodoma. Akiwa Dodoma, Martin Mkapa alipata binti mrembo wa Kirangi, akabadilisha dini na kuwa Muislamu, akazaa naye watoto kadhaa huyo mrembo. Na kwa bahati mbaya Martin Mkapa alifariki akiwa Dodoma. Taratibu za hili na lile huko Dodoma zikafanyika, huko RPC Dodoma akizingatia taarifa za mtumishi wake katika faili, kisha mwili kusaliwa jijini Dodoma na mwili kubebwa kuletwa Mbagala, Dar es Salaam. Maiti ikapokelewa vizuri na kuhifadhiwa hospitalini. Wakatoliki tunajiandaa kumzika ndugu yetu. Makaburi ya Mbagala Misheni, Mbagala kwa Buruda. Nyimbo za msiba zinaimbwa kwa mzee Mkapa. Walioambatana na mwili kutoka RPC Dodoma wakasema, jamani, huyu jamaa alibadilisha dini, alikuwa anasali sala za Kiislamu huku akifunga Ramadhani. Hata huko tulipotoka mwili huu umeoshwa kwa imani ya dini hiyo na hadi kusaliwa msikitini. Sisi tupo hapa kwa niaba ya waajiri, tulizingatia hayo. Mashuhuda wakaenda mbali wakisema, huyu jamaa hata alipokuwa likizo nyumbani Mbagala alikuwa anasali msikiti jirani. Ninyi familia mlikuwa hamjui hili? Shauri hili lilienda mahakamani, mahakama ya wilaya ya Temeke, huko vyombo vya habari vikiripoti vizuri, hasa hasa TBC FM. Mwanahabari aliyofanya kazi hiyo vizuri alikuwa ni Hassan Mbazigwa kutoka TBC FM. Na mwisho wa siku nyaraka za mwajiri zilisaidia hakimu kuamua shauri hilo, na kwa kuwa hati ya kubadilisha dini ya BAKWATA ilikuwa katika faili la marehemu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
When you are doing something, don't expect a reward. Do what you believe is right as a matter of course, because it is not what you get when you are alive, because history will all the times absolve you. So what you're doing is for posterity. Whatever I have done, I've never expected a reward from Kenyans. I have been doing what I'm doing because I think it's right for our society.
That even if this generation does not appreciate it, maybe the future generation will appreciate it.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. Nina hakika msikilizaji wangu, tupo pamoja. Kinachoweza kuelezwa maisha ya mtu ni yale maisha yake wakati anakufa au muda mchache kabla ya kufa, lakini kubwa ambalo ni shabaha ya makala haya ni utaratibu wa dini ya Kiislamu kwa maiti zao mara baada ya kifo. Katika kisa hiki Waislamu walilalamikia Wakristo wa Mbagala wakisema, jamani, mbona mnaingilia uhuru wetu wa kuabudu, uhuru wetu wa ibada? Maana sisi Waislamu sarat maiti inaanzia tangu mwili unapoandaliwa kabla ya kuzikwa, vile vile unavyooshwa hapa yako mambo ya kuzingatia, unavyovalishwa sanda hadi kaburini. Na hili lilifanyika Dodoma na alipokuwa anaishi ndugu yetu. Kosa la ndugu yenu tunalijua tu ni la kutowajulisha familia yake, lakini huyu alikuwa ni mtu mzima. Shauri hili liliisha vizuri na maziko ya Kiislamu ilifanyika huko. Huku akina MwAnA kWetu na jamii ya Wakristo walijifunza jambo, na baadaye walikwenda kumzika ndugu yao makaburi ya Kizuiani jirani na Mbagala Kipati, na sio makaburi yale ya Mbagala Misheni kwa Buruda. Huku Wakristo na Waislamu waliishi vizuri baada ya msiba huo.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kumekuwa na malalamiko kadhaa dhidi ya vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania kuwa katika baadhi ya maeneo siku ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata kuwa vyombo hivyo walikuta baadhi ya waamini walikuwa wameshaosha miili ya marehemu zao wanaisalia, kisha wakaambiwa acheni hilo zoezi mara moja, maana miili hii siyo yenu, sisi yetu sisi. Na kweli miili hiyo ilichukuliwa na kwenda kuhifadhiwa. MwAnA kWeTu kitendo hiki anakipinga hadharani akisema huko ni kuingilia uhuru wa kuabudu. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ukishaoshwa vizuri mwili upo tayari, jamii inakuwa tayari imeshakusanyika, inasalia marehemu wao. Unauchukuaje tena na kwenda kuchanganya miili na miili mingine ambayo haijaoshwa mochwali? Umekatisha ibada kwa sababu zako mwenyewe. Tena huyu huyu anayekatisha ibada ndiye mtuhumiwa aliyesababisha haya. Hili MwAnA kWeTu anasema ni kosa kubwa sana. Jamani, tuwe makini. Mathalan, jamii imegoma kutoa mwili, singekuwa shida. Huko ni kuongeza taharuki katika jamii yenye vilio.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sawa? Unaielewa hiyo falsafa? Usiogope kuanguka sasa, haujafa. Unanielewa? Maandiko yanasema mbegu isipo kufa haiwezi kuota. Uadilifu ni mwanga na waadilifu ni wachache. Be ready to fight. Pambania uadilifu, kwa sababu unapambania jambo la Mwenyezi Mungu, unapambania the majority. Usiogope kudhurika, simama katika uadilifu, lakini mwisho utashinda. Mnamwamini Mwenyezi Mungu au mumwamini? Mnamwamini? Sasa Mwenyezi Mungu sio mdoli. Mwenyezi Mungu sio mdoli. Elewa hilo. God is light and God sees.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Makala haya yanawakumbusha wenzetu wanaopokea amri na maelekezo yoyote yale kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, mna wajibu wa kutambua katiba inasema nini juu ya uhuru wa kuabudu. Maana katiba ni zaidi ya yale yote ya maagizo yanayotolewa na mtu yeyote yule. Kitendo hiki itakuwa sawa sawa na kuwakuta Wakristo hapo kanisani wanaimba wimbo wa shangilio, ibada misa imeanza, kisha unawakatisha ibada yao. Hilo linakuwa ni kosa na halikubaliki. Lazima tuheshimu uhuru wa kuabudu kama katiba inavyoagiza. Misingi iliyowekwa ya taifa hili lazima ifuatwe na sio kuachia jamii mizigo ya malalamiko. Haya tunayofanya ni kwa faida ya nani? MwAnA kWeTu hilo limemkera sana, na ndio maana analihifadhi katika makala haya ya kumbukumbu ambayo itabaki kuwarejea. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tuheshimu uhuru wa kuabudu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Lost everything to you. You say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leave. Baby, I'm Things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, 'cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.